Dhahabu hivi. Sasa ule mji wa dhahabu ni kulikuwa na mtu ambaye ni kiongozi wa pale kwenye ule mji, kiongozi wake. Na yeye sheria zao kule kwamba kiongozi, yani mtu yoyote atakayeingia kwenye ule mji lazima atakayempokea ni yule kiongozi. Tukapita kweli, yule kiongozi akatupokea, tukaingia ndani. Kuingia ndani, hata kwenye kutuelekeza vyumba alikuwa anatuelekeza yeye mwenyewe kiongozi yule. Chumba cha kwanza alinionyesha, chumba kilikuwa kizuri sana. Kwa mtu yoyote ambaye ukionyeshwa hicho chumba lazima utakikubali, lakini mimi nilikikataa. Cha pili kanaenda kunionyesha tena chumba kingine kizuri tena na kikubwa kuliko kile, afu kizuri, nacho nimekikataa. Akanionyesha chumba cha tatu, nacho kizuri na kikubwa kama kile, nacho nimekikataa. Akaenda kunionyesha chumba cha kawaida kabisa, yaani kama ni mazingira ya nyumbani. Kile chumba mimi ndo nilikikubali. Akarudia tena kauli yake kama alosema kule kwamba wenzako wote waliokuja huku waliingiwa na tamaa wakachagua chumba ambacho kizuri na hawakurudi. Basi tukatoka hapo tena, akanipeleka kwenye bwawa. Hilo bwawa kifupi ni refu na lina maji mengi, na humo kuna viumbe wa kila aina, mamba, yani wale wanyama wanaokaa wa samaki nini wanaokaa kwenye maji na ni wakali. Lakini wamenambia humo ndani wewe unatakiwa uingie humo, kuna kitu unatakiwa ukafanye. Mimi naona kabisa wale mamba na ni wakali, mimi nitaingiaje humo? Lakini wamenambia wewe ingia. Kweli nilivyoingia kwenye yale maji, nashangaa wale mamba hawajanifanya chochote. Nikazama hadi chini ya yale maji. Chini ya yale maji kulikuwa na jiwe kubwa. Lile jiwe kubwa niliambiwa lile jiwe nilitoe. Nikishalitoa kuna kitu nitaelekezwa nifanye. Basi lile jiwe mimi nikalisukuma likatoka, na jiwe lilikuwa kubwa lakini nikalisukuma likatoka. Sasa pale kwenye jiwe kulikuwa na kama yani kama yale madude yamejengwa hivi afu yamewekwa mfuniko afu yamefungwa. Hivyo hivyo yalifungwa. Basi mimi nikachukua nanilii pale nikaangalia kama kuna uwezekano wa kufungua, nikashindwa. Alafu nikakumbuka kwenye lile jiwe kubwa kuna sehemu kama kumetobolewa hivi, itabidi nilisukume tena lile jiwe likae vizuri ili niangalie kuna nini pale. Ndio nikakutana na funguo ya kufungua pale. Nilipofungua, nilipotoa ule mfuniko tu, akanambia wewe kazi yako hapo imeisha, itabidi sasa utoke. Nikatoka. Nilipotoka yule mfalme wa pale akaingia kwenye yale maji.
Mfalme wa nini?
Mfalme wa ule mji, yani aliokuwa na ule.
Ah, okay. Haleluya. Nimesema hivi, vita vyetu si juu ya damu na nini? Na nyama. Kwa hiyo huyu kijana alichukuliwa katika ufalme mwingine. Amen. Akapelekwa kwenye ufalme mwingine, na kulikuwa na mtu anakuongoza kwenye huo ufalme.
Ananiongoza na mimi yule mtu nilikuwa
Alikuwa ni mwanamke, mwanaume?
ni sauti ya kiume, ila yeye mwenyewe sijamuona usoni.
Yaani humuoni ila unasikia sauti.
Nasikia sauti ambayo inanielekeza.
Ah, okay, endelea.
Basi yule mfalme akaingia mle. Alipoingia nimeshangaa yale maji yakatoweka. Yaani yeye wale mamba na vitu vyote vilivyokuwa mle na yule mfalme wote hawapo. Yaani mle maji yameshuka mpaka yakaisha na vile vitu vilivyokuwepo.
Kule watu huwa hawafi. Yaani mtu kama yule kiongozi